Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi wa kirafiki ambao tumetoka kushuhudia majira ya leo ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Singida United dhidi ya Yanga Sports Club. Ifahamike mchezo huo tuliona ulikuwa na kukata na shoka kwa sababu tumeshuhudia katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Yanga waliweza kucheza katika form, lakini waweza kutoka wakiwa na kifua mbele baada ya Saidi Ntibazonkiza katika dakika 22 kupachika bao la kwanza. Moja kati ya wachezaji ambao ni wageni katika timu ya soka ya Yanga, Saidi Ntibazonkiza ameweza kuonyesha kiwango safi katika kipindi cha kwanza baada ya kupachika bao la kwanza katika dakika ya 22, lakini mpaka half time goli la Saidi Ntibazonkiza liliweza kuwapeleka Yanga half time wakiwa kifua mbele, lakini katika kipindi cha pili dakika 66 tena mwamba huyo huyo Saidi Ntibazonkiza, moja kati ya usajili makini sana ambao umeweza kupachika bao la pili na kuifanya Yanga kupata bao la pili katika dakika 66 kupitia mkwaju wa penalty. Ifahamike Saidi Ntibazonkiza ni mchezaji wa Kiburundi na anaichezea klabu ya soka ya Yanga. Ni mechi yake ya kwanza ya kirafiki ameweza kuibuka na mabao mawili, moja kati ya usajili safi, na tulimshuhudia mchezaji huyu katika mechi za kirafiki alikuwa akifanya vizuri, na siku ya leo tumeona ameweza kuonyesha kiwango safi kwamba yeye ni usajili sahihi katika dirisha dogo katika kikosi cha Yanga. Lakini ifahamike siku ya leo kikosi cha Yanga golini alikuwa ni Farush Kalo, lakini namba 2 ni Power Godfrey na namba 3 ni Adeyum Saleh, huku 4 na 5 siku ya leo tumemwona Shaibu Ninja na Saidi Juma Makapu, ambapo hapo awali tulizoea kuwaona wakicheza Lamine Moro pamoja na Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa viungo siku ya leo alikuwa ni Zawadi Mauya akichukua namba ya Mukoko Tonombe, na tumemshuhudia siku ya leo Ditram Nchimbi akianza kama namba 7, Haruna Niyonzima team captain alianza kucheza namba 8, huku namba 9 ni Waziri Junior na namba 10 ni Saido Ntibazonkiza, namba 11 ni Faridi Musa. Kwa haraka haraka tukiangalia mfumo wa Yanga siku ya leo walikuwa wakitumia 4-3-3 na tumeona Ntibazonkiza ameweza kuwaumiza Singida United, na tumeshuhudia wachezaji wa akiba kulikuwa na golikipa namba 1 Metacha Mnata, Kibwana Shomari, na tumeona siku ya leo kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi mnono baada ya mabao ya Saidi Ntibazonkiza. Kwa upande mwingine siku ya leo tunaweza kuambia kwamba kikosi cha Yanga kwa sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kinaongoza ligi, ndiyo vinara ligi wakiwa hawajapoteza mechi hata moja, ikiwa mzunguko wa kwanza unakaribia kuisha, wakiwa wamecheza michezo 15 wameweza kushinda michezo 11 na kudraw michezo minne, na tunaona wameweza kufikisha alama 37 zinazowafanya kuwa kileleni, na tunaona mchezo unaofuatia wa Yanga kwa sasa watakuwa katika jiji la Arusha wakiwaalika Dodoma Jiji, na tunaona mchezo huo mashabiki wengi wa Yanga wanatarajia kumwona Saidi Ntibazonkiza akicheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, na tunaona watu wengi wanatamani kuiona huduma ya mchezaji huyo katika kikosi cha Yanga. Je, itakuwa kama makali yaliyoonyesha katika mechi ya kirafiki ama la? Tuambie katika session ya maoni leo umeongelea vipi?